Karibu tena mtazamaji.
Naam, tunakwenda moja kwa moja katika mada yetu ya leo tukiwa na Bi Msafwari kama alivyotanguliza hapo mbele Benjamin Zulu na pia vile vile Miriam wa Migomba. Lakini utaniruhusu Lulu nianze na maoni katika siku ya leo. Tufungue kipindi mwaka huu na maoni ya ndugu yangu mmoja amesema, ametoa pande zote mbili. Amesema mwanamke hubadilika haswa pale ambapo anahisi uchumi wake uko juu au sawa ukilinganishwa na mwanamume. Pale ambapo anajiona anaweza kumudu majukumu yote yapasavyo mwanamume ndipo huanza kuonyesha dharau na kubadilika. Anasema ikatazi mwanamke kufanya kazi, ila yafaa afanye mambo ambayo hayatampa kiburi wala kumfanya kusahau kuwa yeye always hupaswa kuwa chini ya mumewe.
Anthony Sipenji anasema mke akipata hiyo ni shida kubwa sana, na wengi huanza kuona kwamba yule mmewe sio wa kiwango chake.
Naam, na ndio hapo tunakuja kwako Bi Msafwari, tuanze na kauli hizo mbili. Ni kwamba ni ukweli unaafiki kwamba mwanamke akiwa na kipato na kazi huona yule mwanamke sio daraja, yule mwanamume sio daraja lake.
Labda ningependa kusema kwamba si wanawake wote na si wengi, lakini wale wachache ambao wanaharibia hawa wanawake, kwa sababu inatakikana kwamba hata kama mtu amepata kazi, anapata kazi ili akaweze kumsaidia mume wake, hata akaweze wanaweza wakaweza kujenga nyumba yao kwa pamoja. Lakini kwa yale maisha tunayaona sasa, wale wanafanya kazi utakuta kwamba nyumba zao ndio hazina amani kabisa, kwa sababu kuna mashindano. Mtu atasema kwamba kama huyu hatoi zake, mimi sitoi zangu. Na wacha nikwambie, hii nyumba haina maendeleo ya watu wanaoshindana mke na mume. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kuadvise, kama mwanamke amepata kazi, aelewe majukumu yake ni wapi, na aelewe kwamba mume ni kichwa na yeye ni shingo. Hata ukipata mshahara mkubwa namna gani, lazima uelewe kwamba mume wako ukaweze kumheshimu na ujue kwamba yule ni mume aliyekuoa, si wewe uliyemuoa. Uliolewa ili ukaweze kuheshimu yule bwana, hata katika yale mapato ambayo unayapata. Mungu ameleta riziki, mko pamoja, hata labda yule bwana amekusababisha kupata ile riziki. Kwa hivyo ni vizuri kwenda taratibu, manake ukienda makosa unaweza kukuta kwamba yale mapeni yamekosekana. Na ningependa kukumbusha watazamaji kwamba zile kazi mko nazo si zenu, zina mwenyewe, ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila wakati unapokaa, angalia zile baraka ambazo Mungu amekubariki nazo, usiringe uchukulie kwamba ni zako wewe, elewa kwamba zina mwenyewe.
Bi Msafwari, labda nikuulize kitu kabla tuende kwa Miriam. Hayo mabishano ambayo unasema kwamba huja ndani ya nyumba, huwa yamesababishwa na nini na yameletwa na nani?
Ndio mami. Yanasabab okay. Haya masababisho yanakosa na kutoaminiana. Kwa mfano, mume anafanya kazi, anaweka siri katika mapeni yake, na mwanamke naye anasema na mimi nitaeka, sitasema zangu. Kwa nini niseme zangu na yeye haniambii zake? Wacha nikuambie, kuna hatari kwa hawa watu ambao tunasema kwamba wanafanya kazi wote kwa pamoja. Hata unaweza kukuta nyumba TV watu hawaangalii kwa sababu ya mashindano. Za mke ni za mke na za mume ni za mume. Hakuna kitu kibaya kama watu wameoana na wakawa kila mtu na mahesabu yake. Wacha nikwambie, hakuna siku mtaendelea. Matakana mahesabu yawe pamoja na upendo uwe. Na hasa huu mwaka ambao tuko ni Januari, nataka kuambia wanaotusikiza, si vyema kuwa na wakati wa mashindano ndani ya nyumba na pesa. Kuweni na upendo ndani ya nyumba, ndipo Mungu atamimina baraka zake.
Na Miriam, tuende katika hii hoja, maanake mimi nakumbuka sana baadhi ya maoni ilikuwa tunapewa kabla uamue safari ya ndoa. Sitamtaja ni nani, sija kaona kama nimemuanika. Alikuwa anasema vitu viwili Rashidi, ukifanyiwa utadharauliwa ndani ya nyumba. Cha kwanza anasema usiruhusu mke wako akulipie kodi ya nyumba na usiruhusu mke wako anunue chakula. Mwache aongeze chakula lakini kiwe kipo. Mwache aongeze kulipa kodi, iwe ushalipa. Hivyo viwili.
Na pia ni hiari yake.
Naam, anasema hivyo viwili akivifanya atakuja kuambia usiku amka ukazime taa na itapita tu, maana yeye ndio atakuwa kila kitu. Sijui Miriam unalizungumziaje?
Rashid, ulichokizungumza ninaweza kusema ni sawa na si sawa. Inategemea huyu mwanamke amekuwa katika misingi gani, katika misingi gani katika familia yao, kwa sababu ile misingi ndio ambayo inaweza kumkuza binti na mwisho wa siku akafika akaingia kwenye familia yake akaona mume wake hata kama atakwama yuko tayari kumsaidia. Labda tu nizungumze kulingana na hiki ambacho nataka kukizungumza. Wanasema utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
Kabisa.
Ukipanda mbegu ya mahindi utavuna mahindi. Ukipanda mbegu ya majani ya kunde utavuna majani ya kunde. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Kwa sababu leo hii inawezekana mwanaume umebahatika kupata kazi nzuri yenye mshahara mzuri, lakini ukamjengea dharau huyu mwanamke, mwanamke ambaye unamtengenezea dharau, na nukuu kauli ya mamangu hapa aliyosema kwamba hizi kazi sio za kwetu, hizi kazi ni za Mwenyezi Mungu. Leo unayo, kesho huna. Sasa inawezekana kuna baadhi ya wanaume kwamba wao wanaona kwamba mimi nikiwa na pesa, huyu mwanamke anaachiwa pesa ya matumizi ya kula tu, masuala mengine yote ya kujenga nyumba, ya kufungua biashara, kuwa na pesa kwenye akaunti, kusomesha mtoto, huyo mama yeye hayamhusu, kwa sababu ukute mwanamke hana elimu, alafu ukute mwanamke nyumbani kwao hana uwezo, ina maana hata nyumbani kwake hana uwezo wa kuzungumza chochote. Sasa mambo huwa yanakwenda yanabadilika kama tunavyoona usiku na mchana, asubuhi na jioni. Tuangalie, mtu anatakiwa angalie alikotoka, alipo, anapoelekea. Haya maisha namkumbusha tu mtazamaji anayetuangalia, ukumbuke ulikotoka, ulipo, unapoelekea. Huyu mwanamke leo hii inawezekana umeyumba kipato, akasema mume wangu, tutaishi maisha haya mpaka lini? Acha ninyanyuke nikauze mboga mboga, acha ninyanyuke nikauze matunda, acha ninyanyuke nikafanye kazi za ndani kuwa yaya. Mwanamke yule kumbe ni njia Mungu anakwenda kumfungua. Baada ya hapo akishashika kipato, yeye ni mwanadamu, hajatolewa nyongo. Ndio maana ikasema mambo mawili, awe na hofu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu amelelewa katika misingi ya dini, lakini kama hana hofu ya Mwenyezi Mungu, ndipo nasema ulipo utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Mwanamke huyu ataanza kulipiza kisasi kwa yule mwanaume. Itafika hatua mwanaume atasema huyu mwanamke ananidharau, na jamii pia haitoweza kumwelewa. Kuna wanawake wana uwezo wa kufunguka kwa familia, kwa jamaa, kwa marafiki, kwamba mimi mume wangu unavyoniona, mipaka yetu ndani ya nyumba ni pesa ya kula tu, lakini mambo mengine yote anafanya yeye, nikimuuliza hanishirikishi. Kuna wanawake wangapi leo wanaonitizama hapa hawajapewa ushirikiano wowote na waume zao? Lakini nataka nimkumbushe mwanaume yeyote yule ambaye umejaliwa kipato, mke wako hana kipato, jenga naye ushirikiano ili yasije yakatokea haya ambayo leo hii unakuta baadhi ya wanaume wanalalamika, mke anisaidii chochote, hana ushirikiano na mimi, na jamii itachukulia hivyo hivyo. Mwanamke toka amepata kazi anadharau, anamdharau mumewe, kumbe ile mle ndani wanavyoishi. Na ndio maana nyumba ina pembe nne, inabadilisha mawili, mtu anakuwa hawezi kujua kuna hilo. Lakini kwa kumalizia, kuna wanawake wao ni hulka yao. Kwa nini nizungumze? Kuna wanaume wanajitosheleza na nukuu kauli yako Rashid kwamba mwanamke usimsaidie kulipa kodi, usimsaidie asikusaidie kulipa kodi, asikusaidie kulipa karo, asikusaidie kununua chakula. Kuna wanawake leo hii Rashid wanafanya kazi na hajawahi kumsaidia mume wake hata kitunguu hata kidogo, kwa sababu anachojua kwamba mwanaume ni lazima asimame kuangalia majukumu. Lakini ukumbuke na huyu mwanaume naye ni mwanadamu, anahitaji msaada. Kuna siku anapata na kuna siku anakosa. Kwa maana hiyo ni lazima umsaidie, na inawezekana hata hiyo kazi alipata kwa mgongo wa mwanaume, kamsomesha, licha ya kumsomesha kamfanyia mpango, kapata kazi. Sasa kuna watu, kuna wanawake hawana fadhila, yani hawajui kusema kwamba huyu mume wangu alinionyesha utu mpaka leo kufika hapa nilipo. Sasa hiyo inategemea na mwanamke, na kuna wanawake kweli anabadilika, anabadilika kwa majibu kwa mume wake, anabadilika kurudi, anachelewa kurudi nyumbani kwake, na muda wa kukaa chini kumpikia mume wake anakuwa hana. Ukimuuliza anakuwa bize, na ni muda mrefu utamuona yeye kazi yake ni kuchati tu. Sasa ule muda wa mume wake wa kusema kwamba huu ni mhudumie mume wangu, ale, afanyeje, afanye hivi, unakuwa hakuna. Kwa sababu gani? Anajiona kwamba yeye ndani amemzidi mwanaume kipato, na yeye anakuwa na mwanaume anakuwa na kipato kidogo, lakini mwanaume ataendelea kusimama ni mwanaume tu. Napata kumkumbusha mwanamke ambaye aliyepewa nafasi leo hii ya kwenda kusoma na ukafanya kazi huko ndani ya himaya ya mwanaume.
Rashid, unajua inanishangaza kwamba Bi Msafwari na Miriam wakizungumza mambo ya wanaume kujukumika, huwa wanasema pia hawa ni binadamu, lakini kuna yale mambo wanasema wanawake wafanye, huwa wanasahau kusema kwamba pia wale kina mama ni binadamu.
Ni binadamu lakini hawana simile.
Ndo nini?
Yaani wao ni binadamu lakini huwa wakiamua kufanya waangalie nyuma. Ametumia vitu vitatu. Tuangalie tunakotoka, tulipo na tunakoelekea. Ukiishi hivyo kwa wote wawili, mume na mwanamke, nafikiri mtaelewa. Maanake mtazungumza kila siku. Benjamin anasema mkizungumza ndani ya nyumba na kuwa mnaelewana zaidi. Benjamin, hii mada nafikiri inakuhusu sana. Kuna mtu amesema mwambie Benjamin, amekuwa anazungumza anasema wale wa university ndio tukipata tunalipiza. Sijui kama umesikia hiyo kauli.
Tuelewane Rashid.
Tunamchokoza.
Naam.
Ili swali la kusema tumruhusu mwanamke afanye kazi, kwani ruhusa inatoka kwa nani? Ukimwoa hakuwa anafanya kazi. Jambo la kwanza, usioe mwanamke hajapata pesa zake kwa sababu haumjui.
Kazi hamna, kazi hamna Benja.
Ukimwoa akiwa hajaonja shilingi yake, umemtoa kwa mamake, huyo ni mtoto. Mwanamke aliyejilipia kodi, aliyezungumza na landlord akachelewa kidogo, alinegotiate matatu, alibargain sukuma wiki. Huyu pesa zikiishia kwa matumizi ataelewa. Ukibeba mtoto wa yogurt na remote control mlete nyumbani, pesa zikiishia kwa rent atateta kwamba umpendi, hujamshughulikia. Jambo la kwanza, mwanamke hapewi ruhusa ya kutafuta pesa. Aliumbwa ajiexpress, abadilishe dunia na ndoto zake. Neighbor zetu ako na president ambaye ni mwanamke. Sasa aliitisha ruhusa, tafadhali niruhusu niende kwa siasa. Ana maono, hata akiolewa alisema mimi pia nina maono, nitaendelea na maono yangu. Jambo la pili ni hili. Mwanamke afanyi kazi, habadilishwi na pesa. Ako hivyo. Pesa hazibadilishi mtu, zinampea uwezo wa kujitokeza jinsi alivyokuwa. Kwa hivyo hata ukimficha nyumbani ataendelea kuwa vile vile. Mimi nasema hivi, tuondoke kwa hii kasumba ya kusema mwanamke anahitaji ruhusa. Ukimwoa hawi mfanyikazi wako ama mtumwa wako ama mtoto wako, ni mtu mzima kama wewe. Lingine Rashid, kwani tunaona tufanye nini? Si tunaona tuangamize umaskini, tutoke ngazi moja ya kifedha hadi nyingine, tutoke kwa kukula mshahara twende kwa kukula uwekezaji, ili hadi tuwe na retirement, tuende tutakapostaafu tuna pesa, hata watoto wetu waende Canada, nchi za ng'ambo wakasome. Sasa kama tunajenga hivyo, si heri mikono miwili isaidiane tujenge. Nikimweka nyumbani zile napata zinatumika.
Lakini kuna wale ambao labda Benjamin watahoji kwamba kweli nimepata kazi na kibarua changu, lakini usitarajie kwamba nitakusaidia kwa asilimia 99. Nitakusaidia tu labda pengine kwa asilimia 30, 40, lakini usitarajie, maanake wanasema majukumu mengi ndani ya nyumba ni ya mwanamume.
Rashid.
Ajili Bi Msafwari anasema mwanamume ni kichwa, kila siku anatuimbia ni kichwa.
Kichwa kwa
Ikifika wakati wa majukumu mnataka shingo isaidie, inakuwaje?
Nakwambia ni kichwa na hatabadilika. Hakuna siku atabadilika, atabakia kuwa kichwa hivyo hivyo, hatabadilika.
Ndo ajukumike hivyo hivyo, hakuna siku shingo
Ehe, hapo sasa ni sawa mama.
Aya.
Hawezi kuwa kichwa kama hajui majukumu yake.
Kabisa.
Benjamin, fafanua hapo.
Nilikuwa nasema hivi Rashid, wakati tunaanza maisha na mapato, pesa zetu zinaishia kwa kulipa bills ni sawa, lakini hatutaishi kulipa bills, tunaendelea kukomaa, tutafika mahali tu hatulipi rent labda, hata hatutumii matatu sana, matumizi, maisha yetu yanabadilika.
Naam.
Bills zangu ni Rashid, kile kitu yanza na kusema mwanaume ukitaka uheshimiwe, chukua zile lisha familia yako, uvishe familia yako na uaccommodate. Yani food, shelter na clothing ikuwe ni yako kama mwanaume. Wa mama acha ongezee. Lakini pesa haziishii hapo, si tuko na uwekezaji, tuko na investments. Anisaidii mimi, asitumie hiyo lugha ya na kusaidia wewe. Analete tujenge kama familia rasilimali zetu.
Wanaume wajanja kweli.
Tujenge resources.
Unasema akifanya asifanye kama anakusaidia.
Tunajenga familia. Kwani ni mgeni hapa? Si mgeni hapa, pia ni kwake.
Naam, Bi Msafwari, labda tuweze kumsaidia Rachel Mongo. Anasema mimi naishi mbali na mume wangu sababu ya kazi, lakini mimi najilipia kila kitu. Tuna watoto wawili, mmoja na miaka 9, mwingine miezi 3. Nilifikiri mambo yatabadilika nikipata mtoto wa pili, lakini wapi? Najilipia hadi mfanyekazi. Bi Msafwari.
Basi huyo mume ndio hata hatuwezi kumuita kichwa, maana hajui majukumu yake. Kwa kweli hivyo haitakani iwe hivyo. Na ningemadvise huyo mama kama anaona kwamba haya mambo yameendelea na ako na uchungu, aangalie ni nani anaweza kumsaidia, wakae waongee. Sasa kama hapo atamwona kwamba amekataa kumsaidia, ajue kama wako kando, amwelewe. Manake hakuna mtu ataoa alafu kesho awe hawezi kumsaidia mke wake. Kwa hivyo namwambia huyu mami pole, lakini atafute mtu wakae ili washirikiane, aelezee yale yako moyoni mwake, wasaidiwe kama watafanyaje.
Lakini alienda huko kikazi. Ai, ulienda, si ulienda kule kufanya kazi? Mimi napata pesa ngapi? Kama ulienda kikazi, nusu, yani sehemu ya zile unapata ni ya living costs there.
Tukate tuseme si umelipwa hizi, sasa hiyo living cost hapo. Sasa zile unge contribute tuseme ume contribute. Inategemea kama mume ana hizo pesa na kama wewe mwenyewe unapata ngapi. Tusilazimishe tuseme kama Rashid tuko na boma tatu. Kuna ile kushago labda nyingine hapa na nyingine ule unaishi. Zote uniachie kisha wewe bado unapata pesa upande ule. Wanawake pia usinicheze hivyo sababu kama umehamia huko kwa sababu ya kazi, kazi iliyokupeleka huko italipia living costs za huko. Hizi ziko juu ndizo sasa pesa zako unaweza tuma kisehemu huku zingine utumie.
Na Miriam, kuna hii hoja watu wanasema kwamba mwanamke akipata kazi pia anataka kufungua ulimwengu wake, kwamba ana ndoto zake pia yeye mwenyewe ambazo lazima azitimize, lakini wanaume wanapokuwa wanamlazimisha afanye tofauti, inabadilika, inakuwa kwamba ni kiburi, ni dharau na ni maringo.
Dharau.
Lakini kwamba wanawake wanaopata ajira tuwape nafasi watimize malengo yao, ikiwa mwanamume anaendeleza kuisimamia familia. Je, unalizungumziaje hili?
Ni kweli Rashidi, kwa sababu mtu kama anakuwa ni mama wa nyumbani, lakini imefika hatua kwamba amepata nafasi ya kwenda kusoma, ametoka huko, Mungu amemjalia, amepata kazi, yule mwanaume anapaswa kumsikiliza yule mwanamke kwamba yeye ni kichwa cha familia, lakini ninachotaka kukifanya mimi, yeye inawezekana hakitaki, anataka nifanye kile kitu ambacho anachokihitaji yeye, kwa sababu unajua mwanadamu, kila mtu ana nafsi yake kwamba anahitaji kitu fulani. Kwa maana hiyo na mimi nahitaji uhuru. Na Rashidi asikwambie mtu, katika maisha ya wanandoa, katika maisha ya watu wanaoishi japo hawako katika ndoa, uhuru ni kitu kimoja kizuri sana kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Uhuru gani ninaomaanisha? Kwamba uhuru wa mwanaume kunisikiliza nikiwa ni mkewe, na ndio maana mwanaume mwenye uelewa na ufahamu ni hodari. Kwa mfano sisi wanawake ni watu wa kuongea sana. Mwanaume mwenye uelewa na ufahamu akikaa pembeni mwa kitanda, akikaa pembeni mwa kochi, akikaa kwenye mkeka, ni mimi mwanamke naongea hiki, mwanaume ana kazi ya kunitikia. Nafikiri Rashidi unakuwa unaelewa na wanaume wote wanakuwa wanaelewa. Sisi wanawake ni waongeaji sana. Mwanaume kazi yake ni kunisikiliza, ananisikiliza, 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 lakini mwisho wa siku ananiambia subiri, hili nitalifanyia kazi. Mwanaume ambaye mwenye upeo. Kwa maana mimi namwambia mwanaume yoyote, mpe uhuru mkeo wa kumsikiliza, na mwanamke pia mpe uhuru mumeo wa kumsikiliza. Na baada ya hapo utashangaa Rashidi na mtazamaji na Lulu, maisha yanakwenda vizuri, na unakuta unashangaa kwamba hawa wanafamilia ina maana hawagombani, kumbe wanagombana, lakini tayari mume ametoa uhuru wa kumsikiliza mke. Lakini usipotoa uhuru wa kunisikiliza mimi, kila siku nitabaki nitasononeka, nitasema ndoa yangu ni ngumu, ndoa yangu ni mbaya, ndoa yangu si nzuri. Kumbe sina uhuru wa kusikilizwa kile ambacho ninachokihitaji.
Mimi lakini nahisi shida iko wapi? Ukiangalia jumbe nyingi wanasema ndio wanawake wanabadilika, wanakuwa na kiburi, wanakuwa nani. Lakini Benjamin Zulu, sijui utakubaliana na mimi kwamba endapo mwanamke anapopata kazi, anapojisimamia mwenyewe, kuna ile condition wanaume wanakuaga nayo, wanaita inferiority complex ya wanaume. Wanaogopa, manake wanasema Lulu akipata mambo yatakuwa mabaya. Kwa hivyo unamlimbikizia mwanamke kila aina ya madhila ukisema kwamba huyu amekuwa mbaya. Nikiweka kikombe hivyo utasema nikiweka vibaya manake ana pesa siku hizi.
Na ni kweli.
Si ndio? Benjamin Zulu.
Na ni kweli Lulu, mwanaume mwenye woga ataelekeza huo woga wake kwa kulingana ati kwa sababu umepata pesa ati umeniacha. Hebu tuelewane hivi. Mwanamke wewe mwenyewe
Lakini Benjamin, unajua kitu anacho
Ngoja aongee na wanaume, aambie waache uoga. Si ndio Benjamin?
uoga lazima uwepo, ukiwa jasiri utachokea chooni.
Rashid tuelewane hivi.
Naam.
Rashid tuelewane hivi. Na huu ndio woga unaofanya wanaume waendee wasichana wa university wakifikiri ati huyu ataishi hivyo. Baadaye anapata pesa unaanza kumwogopa. Nikaambia wanaume, tafuta mwanamke, tafuta mke huko kazini. Kwa wale wanaopata pesa zao, umuone jinsi alivyo. Jinsi alivyo, hiyo ni close to true character. Ukionea yule ambaye hana pesa zake, ujue kama ni mnyenyekevu ama amenyenyekezwa na shida. Kuna tofauti ya kukuwa submissive ama ako subdued na mataabu. Na vile umempea pesa ndogo ukamkwamua, sasa si mapenzi imekuja, ni dependence, ni msaada. Wewe umeleta msaada, kisha siku nyingine msaada wako ukose maana. Kuna mwanaume hana haja, hawana mazungumzo na bibi yake, hawana urafiki, hawana kicheko ama mchezo ile uchangamfu wa urafiki, ni pesa shika shika. Siku nyingine hakuitishi kwa sababu haihitaji, sasa umekosa relevance. Mimi nasema hivi, usiseme akipata pesa atabadilika, mupate akiwa na zake, hata kama ni ndogo. Anavyo behave akiwa na 10,000 ndivyo atabehave akiwa na milioni 10.
Anavyobehave akiwa responsible kama mtu wa ofisi wa msaidizi, ndivyo atabehave akiwa CEO. Unaweza kuona pattern mapema. Mwanaume tuache uoga, na ukioa mtu na afanyi kazi ujue siku ingine atapewa pesa nyingi kuliko zile unampea. Tuseme umemweka nyumbani ukamkataza kazi, halafu unamwachanga 10,000. Siku ingine kupitia kimbaba kimpea 200,000 hata achanganyikiwe. Heri umwachilie duniani, akuwe free na ujue yeye ni nani, ukuwe urafiki na upendo wenu ndio ukweli.
Kwa hiyo Benjamin unasema kama kuna ubaya mpe nafasi ya ufanye mapema uzoee.
Muone, yani
Maana unasema kwamba tuwape nafasi.
nasema hivi Rashid, huwezi sema mtu ni mwizi na hajaipata nafasi ya kuiba. Huwezi jua mtu ni mwaminifu na hajaipata nafasi ya kuchagua mtu mwingine. Mpe nafasi ya kuchague kutoka kwa uhuru, sio kumfungia hivi useme lazima unipende, hakuna mtu mwingine utaona. Hapana. Mupate akiwa kwa free, ujue kweli amekuchagua, si wewe umemhijack.
Naam, Bi Msafwari, kuna hoja hapa, mmoja amekuwa ametuma jumbe anasema sisi wanawake, wanasema wanawake hawana kiburi wala hawaringi, lakini kitu ambacho wanaume anasema Rashidi uambie ni kwamba mimi kuijenga nyumba itanipa raha, lakini napenda kulala katika nyumba iliyojengwa na mume wangu. Kwamba wanawake hata kama wana pesa wanapenda mwanamume yeye ndiye ahangaike, wanapata raha.
Na mimi sijui nisemeje, kwa sababu sioni kama kuna shida gani kwa mwanamke kujenga. Sioni shida kama mwanamke amejenga. Naweza nikajenga nyumba na nikakaa na mume wangu, maana Mungu amenibariki. Kwa nini niseme kwamba mpaka nyumba nijengewe na mume?
Wanafuata ule msemo
Mimi pia naweza nikajenga.
wako Bi Msafwari unaposema kwamba pesa ya mwanamume ni tamu.
Ni tamu, hata kama ni tamu, si aniongezee yale ninayofanya, aongezee yale ninafanya. Na nataka kuambia wanawake wanaonisikiza, kama hautaketi na mume yule ambaye unasema kwamba alikuoa, mkashirikiana kwa mambo yote ya ndani ya nyumba, bado mtakuwa na shida. Manake pesa yote mkishirikiana utakuta mtafanya jambo la kueleweka, lakini msiposhirikiana utakuta mambo hayaendi sawa.
Ushirikiano huwa hakuna. Shida ni nini? Bi Msafwari anakuona kwamba unapokea shilingi 10, yeye na shilingi 2, anakuambia sio shilingi 10 yako ututumie tufanye 1 2 3.
Kuna shida gani?
Sasa hapo ushirikiano hakuna.
Sasa huyo ni mwanamume ambaye atumie akili zake vizuri. Lakini kama ni mwanamume mwenye ambaye anatumia akili zake, akiona kwa mfano kama mke zimeingia zaidi, atakaa tu sawa, amwelewe mke wake. Shida ni ile tu, bado nazidi kumkumbusha mwanamke, si vizuri kujiinua wakati unapoona kwamba Mungu anakuinua. Na bado nitatumia hili jambo kwamba Mungu ndio anayeinua mtu. Kwa hivyo si vizuri kujiinua ukamchukulia mume wako kama si kitu. Na kama unamchukua si kitu, utaolewa na mabwana wangapi? Hilo ndilo swali huwa nauliza, utaolewa na mabwana wangapi? Yule yule wako uliyemchagua kazaa naye watoto, si mjadiliane mfanye maendeleo? Hata ukijenga nyumba akikusaidia kuna shida gani? Si ni bora mfanye kitu mkielewa kwamba ni chako wewe na mume wako na watoto wenu.
Lakini Rashid, hii kujenga tunamaanisha nini? Mwanaume aprovide uongozi, mwanaume awe kiongozi. Hata kama mwanamke anatuma pesa, mimi nikashughulike na mafundi, mimi niwe kwa ground, kwa sababu hii ni boma yangu. Kuna mambo kama mwanaume anakupea heshima. Sasa anashughulikaje kama ako peke yake duniani? Na shughulika wewe, unajua simiti naibwa vipi ama fundi yupi ndiye anafanya. Enda ukeleleshane na hao watu wako kwa site. Mwanamke anaendaje kwa site kupigana na niko hai? Sasa kuna tofauti gani?
Mimi labda nitoe ushauri leo, nijue Bi Msafwari ama Miriam Migomba.
Tukusikize sawa.
Aha, sikiza. Kwa wanaume labda kwa bibi labda anapata kipato cha juu zaidi na mwanamume labda anapata kidogo cha chini. Mimi kama mwanamke ningependelea kwamba mwanamume wangu aniletee, aniambie mke wangu nimepata shilingi 2
Ni his.
Asiweke paruanja.
hizi.
His, yeah.
Ehe, hizi shilingi 2. Na mimi nina shilingi 10, nahakikisha kwamba mimi pia nitamuonesha shilingi 10 zangu ndo hizi.
Yeah.
Leta hizo shilingi 2, 12. Wale unasikia raha unasema kwamba mnafanya kazi kwa pamoja. Lakini wewe unapata shilingi 2, unaniambia mimi shilingi 10 fanya 1 2 3 4.
Tena sana.
Hamna. Zilete pia wewe mwanamume
Hai.
Wa Lulu.
utafeel part and parcel.
Lakini Lulu kwa sababu una shilingi 10 usikuwe wewe ndiye mwenye kuletewe.
Sasa
Lakini ni wangapi wanaonyesha?
Tuendelee na ile pattern
Sasa mimi ndo nipeleke.
Wangapi wanaonyesha?
Sawa.
vile tumekuwa tukifanya.
Waoneshane, watu waoneshane.
Wangapi wanaonyesha?
Wafichue.
Hawaonyeshi. Na ndio chanzo cha migogoro manyumbani.
sawa sawa, mimi labda pengine nitawaeleza watu kitu kimoja ambacho ni cha msingi, maanake nimekionea kwa wale watu ambao naishi nao, na nitasema kwamba tofautisha. Kama umeolewa ama umeoa, tofautisha wafanyikazi wenzako na wanafamilia wako, na kuwe na mpaka.
Kimaanisha nini?
Tofautisha wafanyikazi wenzako na wanafamilia. Ukijaribu mwanafamilia awe mfanyikazi mwenzako, atakupa kiburi. Ukiruhusu mfanyikazi mwenzako awe mwanafamilia wako, atakupa kiburi. Manake sio ushauri wote ni wa sahihi. Ndio maana wanasema kwamba kidole kikiumia Macho yanatoa machozi. Ni Rashid Abdalla, ni yake male pema ng'oni.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan, umenipoteza leo. Kwa heri.